Super Original Films.
Siku leo umeona vipi?
Siku leo nimeona nzuri sana.
Ah, mimi nimemka mchovu kweli. Nimekaa jana nifanya kazi nyingi sana.
Si ndio ule nyoka?
Lakini au mambo situachane nayo bwana.
Boni, lakini ya nini? Nilikwambia nini Boni?
Boni. Mwambie nyoka. Kwa naona leo umenitembelea mpaka shambani.
Unajua Tozi, kuna vitu vingine yani nuachane au mambo alishaisha kitambo bwana. Si wenzetu.
Yameisha nini Boni?
Angalia tu. Haya mambo bwana tuachane nayo.
Tuachane nayo nini Boni?
Kwani kuna shida gani?
Hebu sikiza, pita mbele uko na panga.
Niambie, naona leo umeniletea mgeni leo.
Mimi si mgeni hapa.
Eh? Vipi kaka? Mbone?
Huyu si mgeni. Huyu ni binamu yangu, alikuwa nje ya kijiji na sasa amerudi.
Oh, karibu sana kaka.
Kwa nini ukamsaliti mwenzako?
Mimi
Wewe kwa nini nani?
kumsaliti kwa lipi sasa?
Sikiza nyoka bana. Anaongea binamu yangu ni kweli. Mbona ukaamua kunisaliti? Na wakati tulikuwa kama mandugu. Sasa iweje ukaenda ukafungulia pale ndugu yangu? Eh?
Fanya hivi Boni. Wewe ilikuwa ni kisasi na kisasi ulilipiza tayari. Eh? Na mimi
Wewe acha kujiweka mjanja.
Boni, mwambie huyu.
Hapana, hapana. Yaani sasa hii nyoka hakuna vile mimi nitakusikiza wala kukuelewa. Sikiza nyoka, najua ni shemeji yako, lakini ushemeji wenu ulipitia kwa sababu ya ugomvi tu.
Sasa mimi nataka nikuulize hivi kaka. Mbona uingilie ugomvi ambao haukuhusu?
Sikiza, wewe ulikuwa tegemezi langu kwa hili swala la Karama.
Eh?
Mwisho wa siku ukanisaliti. Wewe hukumbuki Karama alichokufanyia? Isingekuwa kile kitendo, yule asingekuwa shemeji yako. Nadhani ujumbe ulipewa na mke wako. Tulifika nyumbani tulikuwa na hasira sana. Kwa bahati nzuri ama mbaya tukakukosa.
Nyoka, kwa nini ukaamua kufanya hivyo lakini wewe?
Ah, basi mimi lakini mimi sina makosa hapo kaka.
Sasa sikiza. Mimi na pendekezo ama wazo nataka kukupa. Uona, si tumekuja kwa wema tu hapa. Ima utoke kwa Karama uje kwetu. La sivyo.
Hilo ni sawa. Hapo huyu hapo ameongea, lakini sasa wewe una hasira, wewe una hasira.
Sikiza nyoka, niko na hasira na venye ulifanya.
Mimi nikuulizaje? Wewe wamjua Karama?
Sina haja kumjua.
Ah, muulize huyu atakwambia. Mwambie huyu.
Sikiza nyoka. Siku zote niko upande mmoja na wewe. Lakini kwa hapa hakuna vile mimi nitakuelewa. Unaona? Na huyu hasira zake zinatokana kwa sababu binamu yake ilidhalilishwa hapa kijijini.
Na pia kitendo ambacho kimefanya wewe na hasira zaidi ni wewe kunisaliti mimi.
Lakini mimi hapo sina kesi. Nyinyi mfuateni Karama, si mimi.
Wewe uko na kesi.
Makosa unayo. Ulichoamua kumtoa yule Karama pale, sisi tulikuwa tumeamua afe pale na aliwe na mbwa koko.
Sawa basi, mimi nimeelewa.
Wewe sisi tunakupatia muda tu. Yaani
Mimi nimeelewa.
unajua
Boni, mimi nimeelewa basi.
mimi sai cheki, mimi sai nimebadilika. Mamake Karama mwenyewe kidogo ni mkate kichwa. Sababu yeye pia tulikuwa tunamuulizia habari akasita sita, lakini akasema wewe ndo kwamba ulimfungulia Karama ukampeleka nyumbani.
Lakini mimi sijasita.
Sasa sikiza. Sasa tunakupatia muda, ufikirie kwa hili swala. Tukirudi tena, mimi naona urafiki nitakuwa nimeuvunja. Sawa. Sawa. Na ole wako nisikie umefika tena kwa Karama. Ndio zetu tu. Wewe
Karama. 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 Shemegi. We Karama. Shemegi.
Kunani tena? Kina nani?
Wamenipiga. Wakina Boni.
Sasa wewe inuka, enuka. Sasa wanakupigia nini wewe? Eh?
Wamenipiga.
Sasa kisa ni nini hasa?
Mimi hata sijui, angalia wameniumiza.
Pole sana shemegi.
Wameniumiza, walikuwa wawili.
Walikuwa wawili?
Walikuwa wawili.
Hebu twende huko. Basi nyamaza shemegi.
Wamenipiga.
Lakini hawa watu kwa nini wanakupiga? Unajua mimi swali langu kwa nini wanakupiga? Shemegi basi nyamaza tukae tuongee. Haya mambo ni tukae tuongee ndio tupate suluhu. Ukilia hakuna suluhu.
Wamenipiga shemegi.
Najua onekana wamekuumiza sana lakini.
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili? Najua. Hata mimi ile siku kule walikuwa wawili ndio wakaniweza. Lakini angelikuwa mmoja ningepambana naye.
Nakwambia amerusha gongo, akanipiga lapa. Nikaanguka chini, akarusha panga nikakinga shemeji.
Lakini mbona halikukata?
Alimedunda. Sasa unaona alama hii.
Oh.
Sasa shemegi, mimi nifanyaje shemegi?
Si kwamba ufanyeje. Wewe tulia. Madamu hili swala umelileta kwangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa shemegi, hawa watu wamezoea. We lishughulikie hili swala. Wamezoea hawa watu.
Wewe tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Watakuja kupigia magoti wenyewe kuombe msamaha. Wenyewe wakuombe msamaha. Nitakavyowafanya watajuta maisha yao. Watajuta.
Wanataka kunitoa roho? Yaani leo kama ingelikuwa si nguvu zangu, wangenimaliza.
Nakujua.
Wangenimaliza.
Nakujua shemegi wewe. Najua basi usilie.
Shemegi.
Wangu usilie. Tafadhali. Wewe punguza munkar. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe tu usiwe na wasiwasi. Wewe nenda nyumbani, kamwambie shemegi yule akuwekee maji ya moto yale uchome chome pale mahali umegongwa, utakuwa sawa.
Huyu dada yuko?
Hayuko, ameenda kuchota maji.
Hayuko eh? Sawa, nipe jembe langu.
Jembe lako hili.
Mimi naenda.
Haya.
Haya.
Lakini kwa makini, usishike hiyo njia tena, badilisha njia tafadhali.
Siendi na huku bado wako huku, mimi naenda na huku nyuma huku. Shemegi.
Kwa makini.
Haya.
Hawa watu lakini wanatafuta nini mimi hawa?
Shawachomea sasa. Hawana bahati. Ujumbe umefika kwa Karama. Si ni wanaume, wacha tuwaone sasa. Si wanajifanya wanajua. Nimejaza maji. Chuma wanacho. Chuma wanacho. Kumbe hawanijui vizuri hao. Sikupigwa wala nini. Watajua hawajui. Wewe ngoja sasa. Nimetangaza vita, mtaweza? Subiri sasa.
Ambiaye nakupenda. Mimi niko hapa tu kwa jambo moja kakaangu.
Ehe. Jambo gani?
Mimi nimetumwa na mamake Karama.
Mamake Karama?
Ndiyo, amenituma.
Amekutuma kwangu?
Ndiyo.
Ehe. Hebu niambie.
Amenambia hao masufuria yake umrudishie.
Sasa masufuria mimi nilichukua tu tangu kitambo na nikauza nikala pesa. Sasa ukiniambia mimi niyarudishe, nitayatoa wapi?
Mimi ninachokushauri kakaangu, wewe tafuta kibarua, fanya kibarua, ukipata hizo pesa mpelekee mwenye ulimuuzia kupatia masufuria, umpelekee make Karama.
Hapana, mimi kibarua niko nacho. Ha? Mimi kibarua niko nacho. Au kile changu si kibarua?
La. Hicho si kibarua. Kuibia wenzako, jasho la wenzako.
Mimi siibi, mimi nachukua tu bila idhini ya wenyewe.
Vibarua vipo vingi kakaangu.
Ehe, kama gani?
Unaweza kulimia watu, kuchotea watu maji, hata ukaangusha nazi ukauza.
Yaani nipande juu. Haya nikianguka je?
Huwezi anguka. Mbona wenzako wanang'ang'ana hivyo? Maisha ya sasa ni kujikaza. Na we ni mwanamume, kuwa mkakamavu. Usiwe mkaidi.
Unajua wale wenzangu wanaopanda juu huwa wale ni vipaji vyao kama cha kwangu. Basi sawa. Sawa.
Na ukiwa mkaidi kaka, utakuja jua kwa nini kanga hana manyoya.
Yale manyoya ya kanga mimi si ndio niliyachukua yale. Yale ni mambo yangu, ndio maana mimi nakwambia kuna mambo mengine ni vipaji kama cha kwangu.
Haya, mimi naondoka.
Na ukifika huko kamwambie asinitishie nyau. Mimi mtu mzima.
Haya.
Sawa. Lakini mtoto huyu kila tukionana, yani anaongea maneno kama ni ya kweli vile. Lakini sasa mimi nitafanya nini? Manake kila mtu ana kipaji chake, na mimi hiki cha kwangu ni kipaji vile vile. Lakini tatizo lao ni kwamba vipaji vya wenzao wanavibandika majina mabaya. Sasa kama cha kwangu ati mwizi. Basi dharau hizi. Hizi ni dharau. Wangesema tu jamaa ana kipaji cha kuchukua vitu vya wenyewe bila idhini yao. Sawa. Lakini sasa wanatumia misemo mibaya. Sawa.
Leo tukachukua ile jibu letu tumsikize sasa amefikia wapi, maana hizi njia za kila siku. Nyoka. Nyoka. Kuna nyoka kweli hapa? Nyoka.
Mwangu, kinapanwa kocha mwangu.
Fungua, fungua, fungua mlango. Fungua mlango.
Sikiza nyoka.
Msemaje?
Hatujakuja kwa ugomvi.
Ila Hakuna, sisi kama chini.
weka silaha chini bwana.
Mnaambia msemaje?
Tumekuja kwa amani. Tumekuja kwa amani. Maana hata nimevaa nyeupe kwa sheria amani. Weka silaha chini.
Mimi siwezi weka chini hizi mpaka nijue umefuata nini hapa.
Nyoka, sisi tumefuata jibu letu.
Jibu gani?
Lile tukaongea juzi.
Oh, kwa hiyo hamjakuja kivita nyinyi?
Weka silaha zako kando.
Na bahati yenu nyinyi leo, kama mngekuja kivita, ningewapasua pasua hivi vichwa vyenu nyinyi.
Si pia tungekuja kivita, tungekuwa tumejihami. Lakini tumekuja kwa amani bwana.
Asemeni sasa.
Ndo tuelewe vipi? Maana wiki moja sasa.
Sasa wajua ule muda wenu ambao mlinipa ni kidogo sana.
Hapana, Nyoka, wiki nzima sasa hii wewe umenyamaza, hatujui chochote kinachoendelea huko.
Sasa fanyeni hivi, niongezeni kamusi kamoja.
Mume wangu, mimi naenda kuteka maji.
Naam.
Lakini Boni, kumbuka zamani mlikuwa marafiki.
We, shemeji, usiwe na tatizo.
Sawa, hakuna shida hapo.
Usiwe na tatizo shemeji.
Hakuna shida. Eh? Mwezi mmoja tu.
Nyoka, tulikupatia muda mrefu sana Nyoka.
Sasa mwajua hili jambo ni zito sana kiupande wangu. Nipeni mawazo, nifanyeje? Nifanyeje?
Okay, sikiza Nyoka. Wewe ulimkabidhi Aziza kwa Karama kwa sababu Karama alikuwa amekupatia matatizo. Unakumbuka hilo? Na tangu hiyo siku hujapokea chochote kutoka kwa Karama.
Kweli?
Hivi mwanzo unafaidi nini kwa Karama? Eh? Unang'ang'ana ni shemegi yako wakati ulimkabidhi Aziza wewe mwenyewe ulikuwa unaumwa. Na yote Karama ndo alisababisha hayo. Jifikirie Nyoka, hata mara yenyewe hujapokea kwa Karama tena unang'ang'ana shemegi yako.
Sasa mwajua hili jambo ni zito sana kiupande wangu. Kwa sababu gani? Karama alikuja tu juzi hapa kijijini. Na huo muda wote ambao uliisha, mimi nilikuwa karibu na yeye sana. Kiasi cha kwamba siwezi mbadilikia haraka hivyo mnavyodhania.
Kwani hapo hivyo kuna kitu gani kigumu Nyoka?
Fanyeni hivi. Hebu nipeni wazo basi. Nifanyeje?
Wazo ni kama hilo. Wewe dai mahari.
Mahari. Ni kweli, lakini sasa fanyeni hivi. Siniongezeni basi muda. Haina shida.
Siku tatu, tunakupatia siku tatu peke yake.
Siku tatu.
Yeah.
Ni sawa, siku tatu mimi nitashughulikia hili tatizo na nitakuja kupatia majibu mazuri. Nipeni siku tatu. Nipeni siku tatu.
Ah, sawa.
Kwa hivyo tukija hapa hivi tutapata jibu lote.
Mtalipata. Siku mbili mimi nitakuwa nishapata jibu. Nitataka kulichukua je niliweke hapa. Sawa, mkifika tu mimi nalitoa na nawapatia jibu lenu.
Tutafurahi.
Eh?
Sisi acha tuende.
Eh.
Lakini habari ndio hiyo.
Sawa.
Tukirudi tutakuja na silaha zetu na sisi. Maana umetuonyesha unyonge.
Fanya hivi. Amani. Amani.
Haya.
Amani. Msije na silaha.
Kuwa na wakati mwema.
Sawa bana.
Kuwa na wakati mwema.
Ah, sawa. Na bahati sana nyinyi. Ningewapasua pasua hivyo vichwa vyenu hivyo nyinyi. Haya mawe. Hamnijui vizuri kumbe nyinyi. Lakini wamenishtua. Hata ndani siingii tena, acha nikae hapa hapa. Mke wangu. Karama, mbona unataka kuniulia mke wangu?
Karama anataka kuulia mke wako?
Eh? Karama mke wangu.
Anafanya nini?
Ameshika panga anataka kukuua.
Anataka kuniua na mimi niko hapa.
Eh? Uko hapa?
Mbona anishangaza lakini?
Sikushangazi mke wangu.
Sasa mimi mwenyewe hata sijaonana na Karama, anataka kuniulia wapi?
Eh? Ameshika panga. Ameshika panga.
Haya, wewe na hizo ndoto zako za ajabu ajabu.
Tuingie ndani.
Sasa Karama baba,
Naam mama.
nashukuru ulivyokuja kuniangalia. Mimi ni mzima, sina neno, niko salama. Na pia nashukuru vile umesema kwamba mkaza mwanangu pia ni mzima. Lakini sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikuambie.
Jambo gani mama, zuri ama baya?
Wamjua Kenga?
Kenga.
Yule kijana mrefu yule, mrefu mwembamba.
Namjua. Namjua maana kuna wakati mmoja hata ule wakati nikija mbio hapa, wakati ule wa nyuma, yeye ndiye alikuwa akinifukuza. Na wakati huo alikuwa ameshika panga.
Basi juzi alikuja, imepita wiki naona. Na alipokuja tukazungumza vizuri, nilimkaribisha vizuri, tukakaa tukazungumza, tukaelewana, mazungumzo mazuri kabisa. Alafu akaniaga.
Aliponiaga na mimi nikaondoka nikaingia jikoni. Sikumaliza dakika 5 nasikia masufuria gbengele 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 gbengele.
Ha?
Nikitoka hivi, Kenga ameniibia sufuria zangu.
Ameba masufuria? Kwa hivyo ni mwizi yule kijana?
Aliniibia hizo sufuria, imebaki sufuria moja tu.
Ha?
Alafu sasa tena vile ninavyoona yeye ndiye amemaliza sufuria zangu, manake mara nyingi mimi nikiosha vyombo naanika sufuria nje. Mara nikienda sufuria imepotea imepotea, lakini juzi ikajitokeza kwamba ni yeye ndio mwizi wa masufuria yangu. Kwa bahati moja tu lilianguka, hilo ndilo liko ndani ya nyumba hii.
Sasa haya mfano sasa kunguja wageni. Haya unawapikia na nini?
Napikia na hilo hilo moja au niende nikaomba.
Ah, hii ni aibu.
Ndio nimeona nikwambie, pengine huko mliko mkija mtaniletea sufuria.
Mimi mama nitakuletea sufuria, hata ningejua ningebeba.
Nilimtuma kuna msichana mmoja hapa ni Nusra au Nasra, huyo msichana. Nilikuja nikamtuma mimi nikamwambia nenda kamwambie Kenga aregeshe masufuria yangu. Haja yarudisha mpaka saa hii.
Sasa unahitaji arudishe, si ndio?
Ni arudishe au arudishe?
Basi ataregesha mwenyewe, mimi nakwambia atarudisha mwenyewe hapo. Sikufichi mama. Maana sasa hapo alipofikia sasa, amefika mahali ambapo sipo. Hicho kitendo alichokifanya atarudisha mwenyewe mama, atakuja kwambia masufuria yako haya hapa. Na mimi kuanzia leo sitakuibia tena mama. Atakuja sema mwenyewe hayo mama. Mimi tafadhali angeibia watu wengine, lakini anakuibia mama. Sasa mimi kwanza hiyo kwanza haya. Ameniudhi sana.
Mimi nimeona nikwambie. Manake nisipokuambia itaendelea hivi, masufuria masufuria, mwisho atakujengea ndani ya nyumba hasa.
Nakupa wiki moja tu atarudisha mwenyewe hapo. Na atakuwa anakuogopa, yani akikuona hivi sasa anakuona moto vile. Hakusongelei hata karibu.
Hapo mimi siwezi kuambia lolote, manake hilo ni kosa alilolifanya na amelitafuta mwenyewe. Sasa atajua mwenyewe.
Mimi kwa kweli mimi pia mimi mama haijanifurahisha. Kikweli kabisa haijanifurahisha. Na inaniumiza sana moyo wangu. Sasa mimi nje hapa na nikifika hapa pengine raha siwezi pikiwa kwa sababu hakuna masufuria. Mambo gani haya? Atarudisha mama, mimi nakwambia atarudisha. Mimi nakuhakikishia hii.
Yaani nilioa lakini kama bado sijaoa. Nimemtamani sana mke wangu. Hali hii nimechoka. Kazi za nyumba zimenilemea. Ah, mke wako yuko wapi?
Shemeji.
Ah, Nusra. Habari yako?
Nzuri. Giza huko.
Ah, huku kwema. Vipi, mbona ukuja peke yako? Dadako wapi?
Dadangu?
Nuru.
Dadangu si yuko huku?
Usitabii ushaanza kutania na shemegi. Sasa yuko huku mimi ningekuuliza.
Ah, hatutaniani.
Wajua, Nuru aliondoka hapa na aliniaga kwamba nenda kwa mamake. Sasa iweje hajafika?
Na mbona hukuja toa taarifa nyumbani?
Sasa nitoe taarifa nini? Mtu kama amekuaga enda kwao utatoa taarifa kweli? Ah.
Shemegi, itabidi umtafute.
Sasa
Nuru sasa atakuwa ameenda wapi shemegi?
hivi hamna familia nyingine zaidi yenu? Maana mimi najua nyinyi tu, wajomba na washangazi, ukaweza kuwa hajafika.
Sasa mimi itabidi nikatoe taarifa kwa mama. Nuru sasa atakuwa ameenda wapi shemegi?
Hilo tu tatizo, sababu mimi nilimruhusu kutoka na ile hali yake, nilimwambia uenda kwa mama kapate huduma zote. Basi mimi najua kuna mtu alimteka hapa. Mimi najua kuna mtu alimficha hapa. Yuko hapa hapa kijijini hapa. Bila shaka ni Karama huyu. Maana Karama hanipendi kabisa mimi kuniona na furaha yani. Hanipendi licha na yote alionifanyia, lakini mpaka sasa bado ananisumbua tu. Maana Karama ana vita na mimi kila wakati. Sasa amemuingiza mke wangu. Sawa, we shemegi, we kampe taarifa mama. Ona, mjaribu kumtafuta nyinyi huko kwa familia zenu.
Na wewe jikaze umtafute.
Haina tatizo.
Ah.
Karama nitakia nini lakini jamani, huyu Karama mbona kila siku mimi? Ah.
Yangu. Nilisema urege sufuria zangu.
Nitakuregeshea, nitakuregeshea.
Masufuria yangu niletee. We. Mwanamume mzima uje niibie sufuria mimi. We, chunga na mimi. Utaniibia tena wewe.
Sasa shemegi,
Naam.
vipi kuhusu ile swala langu?
Swala lako kwa kweli linanipa utata sana kulitekeleza.
Lakini wajua umenitia kwenye matatizo mimi, tena makubwa sana.
Unajua shemegi yangu Nyoka, lile swala lako ni gumu sana.
Sasa ugumu gani shemegi? Eh? Ugumu gani?
Unajua inanipa ugumu wa kutekeleza lolote kwa minajili ya maneno ya mamangu. Nikiangalia maneno ya mamangu ni muhimu na yako pia ni muhimu. Wewe ulinisaidia wakati ule nilipokuwa na shida, na mimi inapaswa sasa hivi nikusaidie.
Sasa wasubiri nini?
Nyoka, mimi bado nafikiria kila kitu kitakuwa sawa. Alafu nikiangalia na wewe unakuja unanilazimisha nifanye hiki kitu.
Kwa hiyo kwa sababu ya maneno ya mamako uko tayari mimi niangamie, si ndio?
Hapana.
Sasa lini? Lini?
Nipe wiki moja.
Wiki moja, wakati mimi mwenyewe nilipewa siku 3 na leo ndo siku ya mwisho haswa ya 3.
Siku tatu? Kwa hiyo na maana zikipita tatu wanakuja kukumaliza.
Na leo ndio ya mwisho haswa, leo ndo siku ya 3. Sasa mimi nitakaa vipi pale nyumbani?
Wewe ungependa wale watu niwafanye nini?
Mimi kwa sababu wale wana vita na mimi. Mimi nataka wakiniona midomo wasiongee chochote. Waniache tu mimi nipite. Wanione kama simba vile. Naona hamuogopi nyoka sasa.
Hilo ni jambo dogo na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wewe kuwa na subra. Hilo jambo mimi nitatekeleza, lakini nipe muda.
Sasa nakupa muda mpaka lini?
Nipe wiki moja.
Ah, wiki moja ni siku nyingi. Mimi nilipewa siku 3 tu na leo ndo siku ya mwisho.
Nyoka, wewe si nimekwambia, mimi ni Karama, nimekwambia kuwa na subra, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini mimi.
Mimi siishi na amani sasa pale kwangu. Sasa cha kufanya, mimi nitamchukua mke wangu, tutakujeshia hapa kwako.
Najua. Sasa nyumba yenyewe ni ile moja, unataka kujesha wapi hapa?
Sasa mimi nifanyeje? Mimi sitakubali kuuawa. Mimi sitakubali kuuawa.
Sasa mimi ni Karama na nimekwambia hawatakudhuru. Nenda ukaishi pale nyumbani. Na kama watakuletea matatizo yoyote, basi wewe wabebe walete hapa. Waambie twendeni kwa Karama mkapate jibu lenu.
Sasa wakikataa kuja.
Sasa hao ndo makosa watakuwa wako nayo. Kwa nini wanataka jibu wakati mimi ndo mwenye kutoa jibu? Sasa hao watakuwa wanatafuta ugomvi. Watakuwa wanatafuta nini? Ugomvi. Na mimi nishakwambia hawatakudhuru, wewe nenda.
Umesahau uma wangu mimi ndio kufanyia.
Mama, nimekuletea masufuria yako haya. Sasa ndo nini?
Nilikwambia utarudisha haya masufuria.
Ndo nimeregesha sasa.
Sasa nenda basi, kama umeregesha nenda.
Kabla sijaondoka hapa nataka kusema hivi. Vile ulivyonitangaza kuwa nimechukua masufuria yako, vile vile utangaze kuwa nimeregesha.
Hivi wewe ulikuwa na kazi gani kubwa wewe? Ama kujikalia tu hapa?
Shemegi. Kwa kweli kumtafuta pia mimi nimejaribu. Unaona? Nimejaribu sana tangia ile siku mpaka sasa sijapata taarifa yoyote hapa. Nipo njia panda, sijui nifanyeje.
Mahari utanipa?
Nakwambia sikupi mahari.
Unataka kunidhulumu?
Sikudhulumu.
Mahari yangu.
Karama. Karama nataka mke wangu.
Eh?
Karama nataka mke wangu.
Wewe vipi?
Uelewe vipi? Mke wangu mimi alipotea. Dadake jana alikuja akaniambia nyumbani hayuko. Na mimi nilikuwa najua Nuru yuko nyumbani. Hata kwa wapi kama sio uliomchukua?
Sasa atakuwa yuko wapi?
Yuko kwako. Karama mimi nataka mke wangu.
Kwangu?
Ndio.
Sasa mimi